Asante kwa ajili ya wakati huu. Tunaendelea kuvuta pumzi ya uhai, ni kwa sababu ya uwepo wako, ni kwa sababu ya neema yako. Tunaomba siku hii ya leo ambapo uzinduzi wa album ya kwaya yetu ya mtaa huu wa Kilimani inafanyika, Mungu tunaomba ukawe pamoja nasi, uso wako uwe pamoja nasi, ili baraka zote ulizotuandalia tuweze kuzipokea mahali hapa. Mungu, tuseme nini sisi? Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii, tunaomba endelea kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunafanya ufunguzi wa sherehe yetu. Wote tuseme amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapa mmenigusa. Kwa na sisi kama Mpete Agrovet tukiwa tunaamini kabisa waumini wa kanisa hili ni wateja wetu, mmekuwa mkituunga mkono tokea enzi hizo mpaka na sasa, tutachangia milioni 1. Kwa hiyo naomba nikabidhi kwa wanakwaya, muipeleke kwa makeshia. Wanakwaya wote njooni, pokeeni hela hii jamani. Kwa hiyo sasa katika shughuli hii ya uzinduzi wa album ya kwaya ya Shalom, jumla kuu sasa ya changizo itakuwa ni 4,700,450. Ninaomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukushukuru sana msaidizi wa askofu. Naamini kabisa jambo hili limepata baraka kutoka kwa askofu, ndio maana umetumwa kuja kushiriki nasi. Niwashukuru sana wachungaji na wainjilisti wote na wageni wote waalikwa. Niwapongeze sana viongozi wa chama na serikali. Basi baada ya kusema haya, tuendelee kumtukuza Mungu, tuendelee kumwinjilisha kwa njia mbalimbali kama hii tuliyoifanya, na Mungu atazidi kutubariki.
Kwa kazi njema mlioifanya leo. Lakini sehemu ya pili ni kushukuru sana mgeni wetu rasmi. Umefika na kushirikiana nasi katika jambo hili. Kwetu sisi ni jambo muhimu na ni jambo kubwa, lakini kufika kwako kumeonyesha ni namna gani unajali hata mambo ya imani. Ndugu zangu, mgeni rasmi tuliyempata si mtu ambaye anaweza kupatikana kwa urahisi. Nadhani mtakubaliana na mimi. Kwa hiyo kwamba ameweza kukaa na sisi muda wote huu hapa, ametuheshimu sana na amejali kweli kweli, na nina hakika ameahirisha mambo mengi. Ukiacha ya kampuni yake ya Mpete Agrovet, lakini majukumu yake ya halmashauri ya mji ni mengi kiasi kwamba hata kumpata siku za Jumapili inaweza isiwe kazi nyepesi. Lakini umetukubali, umepokea mwaliko wetu, ukaahirisha mambo mengine, umefika na umeshinda pamoja nasi karibu kutwa nzima ya leo. Tunakushukuru sana. Ni sadaka kubwa umetoa ya muda wako, ukiacha sadaka ya kutuunga mkono kwa kazi hii kwa kiasi ulichotoa. Ni imani yetu kwamba Mungu wetu wa mbinguni ambaye amekupa msukumo wa namna hii hataacha bila kukubariki. Atakubariki katika shughuli zako za biashara, Lakini pia atakubariki katika majukumu yako ya kusimamia maendeleo ya mji wetu wa Njombe. Tunafurahi, tumejisikia vizuri na kwa kweli umetuheshimu, na sisi tunapokea heshima hiyo kwa moyo wa unyenyekevu. Asante sana na Mungu akubariki. Sasa wanakwaya, oneni jinsi watu walivyotoa sadaka, na ninawaomba muheshimu sadaka hii ambayo watu wametoa. Ziko kwaya ambazo zikianzaga kupata baraka za namna hii huwa zinaishia kusambaratika, lakini kwenu ninyi wa Shalom na jina lenu la Shalom lilivyo, tunatumaini mwanzo huu wa baraka utawaunganisha zaidi, utawafanya muwe wamoja zaidi, ili msonge mbele zaidi katika huduma hiyo ambayo Mungu ameiweka mabegani mwenu. Mungu awabariki sana wanakwaya na Mungu awatunze. Asante sana kwaya mlizotoka nje ya Kilimani, kwaya kutoka Wende na kwaya kutoka pale Idunda, Yeriko na wengine wote tunawashukuru sana. Sadaka mliotoa ya muda wenu kushinda nasi sio bure, Mungu atawalipa, na tunawashukuru sana. Tupelekee salamu nyumbani na msafiri salama. Asanteni sana ninyi nyote. Baada ya kusema maneno haya, ninaomba sasa wote tusimame na tushirikiane kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mpokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie.
Kwa majina naitwa Devota Lulandala, ni mwimbaji wa kwaya ya Shalom. Napenda kuiasa jamii ya kwamba maisha tunayoishi sasa ni magumu, yana mapito mbalimbali. Ninachoasa, tunaomba wamtangulize Mungu kwa kila jambo wanalolifanya. Pia watue mizigo kama albamu inavyosema, tua mizigo. Mambo ya dunia saizi ni mengi, mambo ya kikatili yanatokea. Tunawaasa warudi kwa Mungu.
Kwa majina anaitwa Bahati Patrick Sanga, ni mkazi wa hapa Kilimani, katika usharika huu wa Njombe mjini, Dayosisi ya Kusini. Mi napenda kumshukuru Mungu kwa uzinduzi huu wa album ya Shalom inayoitwa kwa jina Tua Mizigo. Napenda kuwashukuru hata wageni rasmi waliokuwepo mahali hapa, wametupa sapoti kubwa na kwaya mbalimbali zilizotoka sehemu mbalimbali. Tunawashukuru sana sana. Tunaihasa sana jamii kwamba wajisikie kwamba wanapokuja makanisani hapa kanisani, sio Lutherani tu hapa, hata na makanisa mengine, wajikute kwamba huko wanakoenda ndiko kwenye kimbilio la uzima, hakuna sehemu nyingine. Maana tungeweza kwenda huko pengine huku na kule tusipate uzima, lakini uzima siku zote unapatikana kanisani. Huku tunapata neno la uzima, hatuwezi kuonekana na vitu vingine vya tofauti, lakini tukiwa hapa, lakini tunapata ujasiri, tunapata hata vitu vingi tukiwa ndani ya Bwana. Ninawasihi na wenzangu waje kanisani, waache na hayo makundi pengine ya kuvuta bangi, ya kuvuta nini, unga, madawa ya kulevya, sigara na mambo mengi, waache waje kanisani.